Mimi naitwa wakili msomi mwandamizi Alois Komba, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zingine zilizo chini ya Mahakama Kuu, na natumia fursa hii kumwakilisha Bwana Ali Masudi Nyomwa, maarufu Masudi Kipanya au wengine tunapenda kumuita KP, ambaye ana jambo lake ambalo angeona alieleze kwa jamii ya Tanzania na jamii ya dunia nzima kutokana na masuala ambayo yamejitokeza hivi karibuni dhidi yake. Kwa hiyo mimi namwakilisha yeye na mimi nikiwa nawakilisha kampuni ya uwakili inaitwa Haki Kwanza Advocates. Ni kampuni ya mawakili kadhaa ambao nao walipaswa wawepo, lakini wamesema mimi niwakilishe kwa sababu mimi ni wakili kiongozi wa hiyo kampuni ya Haki Kwanza Advocates, na tunamwakilisha Bwana Masud. Mteja wetu Bwana Masud ambaye nimesema maarufu ni Kipanya au KP, anataka kufafanua au kueleza maneno ambayo amezushiwa, maneno ya uongo na maneno ya kashfa ambayo hayana ukweli wowote yaliyotolewa na Bwana Burton Mwemba Mwijaku au anajiita Mwemba Burton Mwemba maarufu Mwijaku mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024 kupitia akaunti yake ya Facebook ambayo ni namba 10 86 57 90884 7651 na Instagram na akaunti zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kutumia maneno yake yakiendelea kuzunguka au huwa tunasema yana trend kupitia hizo account. Na alitamka maneno mengi kidogo, lakini ukiyapa summary kuna mambo matatu ambayo yamemshushia hadhi na tunasema kisheria yamemkashifu Bwana Ali Masudi Nyomwa KP. Kwanza, kutokana na haya matamshi aliyozungumza Bwana Mwijaku, anasema Bwana Ali Masudi Nyomwa anafanya biashara haramu ambayo imefanya vijana kuharibiwa maisha yao. Alieleza hivyo na akasema vile vile Bwana Ali Masudi Nyomwa maarufu kama Kipanya huwazodoa viongozi wa nchi na maraisi akiwadhalilisha. Hiyo ni B. C, Bwana Ali Masudi Nyomwa anakubali kutumika kwa kuhongwa ili kuisema vibaya serikali na viongozi wake. Na matamshi hayo aliyaandika, yalikuwa yameandikwa. Sasa kwenye masuala ya kashfa au tunasema defamation, hiyo aina ya maandishi ya kuandika inaitwa ni libel. Vile vile akizungumza kwa mdomo ingekuwa slander. Sasa libel ni very serious, tunasema inabaki kwa muda mrefu na watu wanaendelea kusoma. Kwa hiyo ilikuwa kwenye account na aliyazungumza hayo maneno na akayaandika. Sasa tunasema kwamba maneno haya ya uongo, yani ni untrue au kisheria tunasema ni false statement, lakini vile vile yana nia of, ni malicious statement, yana malice, yana nia of, lakini vile vile ni fabricated. Fabricated ni kwamba mtu ameyatengeneza tu. Mpaka leo tunavyozungumza hakuna ushahidi kuhusu hiyo biashara haramu ambayo imeharibu vijana wengi, na kwa Watanzania wengi ukizungumza hivyo huwa tayari wanapata picha ya biashara za aina fulani ambazo ni haramu na ambazo vivi ni kinyume cha sheria. Na vile vile tuhuma kwamba amekuwa akiwazodoa viongozi wa nchi na maraisi. Yaani unazungumzia maraisi tangu naamini Masudi akuwepo sana rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya Mwinyi, unakuja awamu ya Mkapa, yaani na kipindi chote hao wanawazodoa na yeye yupo. Kwa hiyo tunasema nayo hiyo haijathibitika mpaka leo, hakuna ushahidi wowote. Kwa hiyo bado inathibitika ni maneno ya uongo, ni ya kumvunjia heshima na hadhi yake Masud, ambayo ameijenga kwa zaidi ya miaka 30. Kwenye miaka 35 amejenga kutokana na shughuli zake za uchoraji katuni, shughuli zake za jamii na kuhusishwa katika taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Amevunjiwa heshima. Na swala la kuhongwa nalo ni very serious, kwamba kazi zake anazofanya anatumwa na watu, anahongwa ili tu aiseme vibaya serikali na viongozi wake. Wakati huyo huyo Ali Masudi Kipanya anapewa kazi nyingi na taasisi za umma zikiwemo serikali. Kwa hiyo hilo analisema mtu ambaye amekuwa kwenye taasisi moja, wamefanya kazi pamoja, mtu yote anaweza akasema akaamini kwamba Mwijaku analosema ni sahihi hata kama lina uthibitisho. Kwa hiyo tunasema kwamba maneno haya ambayo yalichapishwa yanaendelea kuzunguka au kutrendi mitandaoni kwa jamii ya Watanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na ulimwengu mzima, hivi kumshushia hadhi mteja wetu Bwana Masudi. Hivyo mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2024 mteja wetu alitujia akatupa maelekezo tumwandikie barua ya madai au notice ya madai. Wanasheria wanaita demand letter au demand notice. Waingereza wanapenda kurahisisha kidogo kusio na maneno ya kisheria sana, wanaita tu claim letter, letter of claim against mtu fulani. Tumwandikie barua kuanzia hiyo tarehe na ambayo tuliandika, tumpe siku 3 afanye yafuatayo, kwamba Masud alielekeza tumwandikie Mwijaku hiyo barua na tumpe siku 3 afanye yafuatayo. Moja, akubali kwamba amesema uongo akiwa na nia ovu kwa mteja wetu. Mbili, aombe radhi kwa maandishi kupitia mitandao aliyoitumia na njia zote alizotumia na watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kusambaza na kucomment. Apite huko kote akiwa anaomba radhi aliyotumia kueneza kashfa hiyo. Na tatu, aseme amemkosea Bwana Masud na jamii ya Watanzania, kwa sababu ikithibitika ni uongo, ni udanganyifu, umeidanganya jamii ya Watanzania na dunia nzima. Na ni jamii ya Watanzania hiyo hiyo ambayo ina taasisi mbalimbali ikiwemo serikali aliyosema yeye au vyombo vya dola. Na tuliandika hiyo barua, tuliituma kwa njia ya email na WhatsApp. Kipindi hicho cha tarehe 7 tuliambiwa alikuwa amesafiri nje ya nchi, na aliporudi tukaambiwa amerudi. Tarehe 10 nilipeleka hiyo barua katika ofisi yake, haipo mbali na hapa tunapozungumza, maeneo ya Mikocheni B. Ikapokelewa hiyo barua tarehe 10 na tukatarajia toka alipoipokea ndani ya siku 3 angetekeleza ambayo tumemwambia kwa maandishi, lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi, ilisema pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani Na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi hatujapata barua ya kimaandishi. Zaidi ya juzi nilipigiwa simu na huyu aliyejitambulisha kwamba yeye ni Burton Mwemba Mwijaku, akiniambia kwamba anafanya mawasiliano na mteja wangu, lakini amekuwa hajajibiwa, lakini alikuwa na malengo ya kuomba radhi kupitia press na kwamba angeifanya hiyo press jana. Nikamwambia radhi utakayoiomba, kumbuka unapaswa utoe ufafanuzi wa masuala ya biashara haramu na ueleze kama ni kweli au si kweli, na kama si kweli useme nimesema uongo. Aeleze kuhusu Ali Masudi kuhongwa ili wachafue watu, kama kweli anachafua watu, kwa sababu kama ni katuni zake zinatumika kwenye media za heshima na zinaenda ipasavyo. Vile vile aeleze jinsi ambavyo anadhalilisha viongozi, aseme hilo. Lakini limuomba, tunaomba kabla hujazungumza na press tuletee barua ya majibu ya ile ambayo sisi tumekuandikia. Akaniambia tu, bwana wakili, mimi nitajua namna gani nitajieleza, ila tu ninachosema kwamba mimi nimekosea na kwanza inaonekana sasa unataka mimi nifungwe jela. Nikamwambia wala tuzungumzie mambo ya kufungwa jela, wewe unajiamini uliyoyasema na upo sahihi. Tukifika mahakamani utatoa ushahidi, lakini tutasema kwamba mpaka sasa hivi umemdhalilisha mteja wetu na umemvunjia heshima. Sasa tunasema kwa nini tumeamua tutaenda mahakamani baada ya hizi siku tatu kupita bila kuambiwa lolote. Mteja wangu Ali Masudi Nyomwa maarufu Kipanya au KP anasema hivi, maana nimesema namwakilisha. Anasema kwamba madhara yaliyosababishwa ni makubwa kuliko maelezo yoyote ambayo Mwijaku anaweza akayatoa, au pengine anayatoa au anaendelea kuyatoa. Yaani msamaha ambao anaweza akaueleza na athari ambazo zimetokea kwake ni kubwa sana. Wanasheria wanasema damages ni kubwa mno. Nyingine, Masudi anasema mpaka leo bado kuna watu na taasisi mbalimbali zinampigia simu baada ya kuona kilichoandikwa na huyo Mwijaku, na kuna taasisi na hizo sisi itatusaidia hata mahakamani. Mahakama itatuuliza mteja wenu ameathirika kiasi gani. Tunakusanya data za mikataba ambayo inasitishwa kwa shughuli zake, maonyo ambayo anapata, ameitwa na baadhi ya makampuni ajieleze. Kuna kampuni za fedha kama mabenki, kuna taasisi nyingine, kuna nyingine zinazodilu na mambo ya jamii, kwa mfano mambo ya kidini. Yaani tuchukue misikiti na taasisi za kidini zilipoona ile zinamuuliza kwamba hii inakuwaje na tunaweza tukaendelea kufanya kazi na wewe, ambaye kwanza wanamuuliza ajieleze biashara haramu ambayo anaifanya. Lingine ni kwamba kwa miaka 35 ya kuchora cartoons, masuala ya sketches au illustrations, Masudi kama nilivyosema amekuwa akifanya kazi za kitaifa na kimataifa, na hata kwenye kutafsiri, wanaita kutafsiri lugha ngumu na kuiweka kwenye michoro. Na kwa faida ya wasomaji, machapisho yamekuwa yakitolewa na matokeo yake yamekuwa ana influence, yani anaifanya jamii iishi maisha fulani ya uadilifu au maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo, taasisi na miradi mbalimbali amekuwa akiifanya. Fikiria taasisi tunasema za makundi maalum. Makundi maalum katika masuala ya haki za binadamu tunasema watoto, wanawake, walemavu, wale ambao wametengwa. Amekuwa akifanya kazi na makundi ya namna hiyo, na ambayo kutokana na hilo na yeye anakuwa sehemu ya kutetea haki zao. Kwa hiyo nayo imeleta shida kwake kwamba anajihusisha na biashara haramu na kwamba idadi kubwa ya vijana wanaharibiwa kutokana na. Sasa kwa unyeti wa jambo hili ni dhahiri kwamba Masudi anatakiwa Kusafishwa jina lake, na anaona, na kwa mujibu wa tunasema utawala wa sheria, kwa mujibu wa katiba nchi hii, ni mahakama tu ambayo inaweza ikaweka sawa hilo, na Mwijaku anaweza akajieleza mbele ya mahakama, na mahakama ndio inaweza, ndio sahihi inaweza ikamsafisha. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimeona niyaeleze, niwasilishe kwa niaba yake, kwa sababu tulishamwambia Ali Masudi asizungumze tena lolote baada ya kutukabidhi hii kazi, baada ya kuniajiri mimi na wenzangu. Sisi tutaifanya kazi hiyo, hata vyombo vya habari sisi ndio tutafafanua kusudi isije tukaenda nje ya mipaka. Yaani isije tena pengine na sisi tena tukatoa maneno yakamuumiza ambaye tunamjibu. Sisi tunatakiwa kufuata misingi ya sheria. Kwa hiyo ninachosema kwamba yamemuathiri, na mpaka sasa ninavyozungumzia kuna taasisi kama mbili zimesitisha mkataba na Masudi, taasisi zilizokuwa zina mpa maslahi makubwa sana. Na nyingine inamtaka Masudi ajieleze, vinginevyo yani a show cause. Ni taasisi zingine mpaka kuna zingine ni balozi za nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunasema hayo yote hayo tunapaswa kuyaeleza. Kwa hiyo hata ukimya ambao ulikuwepo, mimi kama mwanasheria nikasema tunapaswa kuzungumza kusudi hata taasisi zingine zianze kujua kwamba na yeye anachukua hatua. Kwa hiyo ule waraka ambao Mwijaku aliutoa, tulivyosema, ulilenga kuharibu heshima aliyoijenga Masudi kwa muda mrefu. Na Masudi anasema, nimejenga hadhi yangu kwa machozi, jasho na damu. Haiwezi tu mtu kwa siku mbili tatu akaibomoa. Ameijenga kwa muda mrefu sana. Na mimi personally namfahamu kwa sababu mimi nimekuwepo vivi kwenye vyombo vya habari, lakini na mimi nafahamu toka miaka ya 90 wakati Masudi anaanza maisha yake. Anatembea toka hapa kwao Kijitonyama kwa miguu, anapita Kariakoo, anaenda, kuna gazeti moja lilikuwa limeanzishwa na Bwana Beni Ara Mtobwa kule. Wengine tulipokuwa tumefikia kwa wahariri anatuletea zile katuni. Kwa hivyo ame struggle sana. Ameanza mbali sana mpaka kufikia status iliyopo. Lakini mtu akimuona sasa maisha aliyonayo, anaendesha gari yake nzuri, ni anaweza ka water down kwa kusema tu hivyo. Yani immediately tu. Mtu ameanza mbali sana. Maisha yake ameyatengeneza na bado anapaswa kuyalinda. Kwa hiyo tunachosema kwamba sehemu ya waraka wa Mwijaku anavyozungumza na kuheshimu Masudi Kipanya, unataka wote tufanye biashara haramu kama unazozifanya wewe. Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Mimi natafuta hela yangu halali. Mzee, sijawahi kula pesa yako haramu. Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu. Mzee, laiti wa Tanzania wangejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe na hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuharibiwa maisha yao, na hakuna aliyesimama na kunyoshea vidole na kujiingiza kwenye biashara. Sehemu nyingine anasema kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalisha, sio mimi, sitakaa kimya. Ungekuwa mtangazaji bora. Anagusa mpaka taaluma ya mtu, profession. Maana kuna biashara na taaluma. Ungekuwa mtangazaji bora, usingekubali kuhongwa, akaweka kwa herufi kubwa hiyo kuhongwa, ili uiseme vibaya serikali na viongozi wake. Na unajua kabisa ni kosa kutumika hivyo, na watu tumekaa kimya. Ni maneno ambayo yameelezwa, ambayo sisi tunasema ni false, malicious and publicated na wengi ambao mmesoma mambo ya media law, ambayo wengine tumekuwa tukifundishana, mimi nikiwa mwalimu wa media law na mambo ya defamation, tumekuwa tukisema jinsi ambavyo unamdefame mtu, lakini lazima kuwe na publication. Umepublish, imesambaa, imewafikia watu wengine, alafu ni ya uongo, si ya kweli, imemuumiza mtu, alafu imemletea madhara ya kuwa kumvunjia hadhi kwenye jamii ya watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo na mimi nimeagizwa nieleze, na maelezo ya Mwijaku tunasema ameyatunga kwa nia mbaya, lakini Masudi anasema Mwijaku amekuwa naye, hajawahi kuonyesha chuki naye, amempenda sana, amemwachia na yeye anaendelea maisha kwa namna yake, anatafuta kwa namna yake, na yeye amekuwa akitafuta maisha kwa namna yake. Kama yeye kwa miaka 5 au 6, 7, 10 kafikia hatua hiyo, Ali Masudi anasema yeye kwa zaidi ya miaka 30 ndio amefikia hadhi hiyo. Kila mtu ana namna yake. Sasa tunasema ni kwamba ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayofanyiwa marekebisho mara kwa mara inatoa uhuru wa kutoa taarifa au wa kuzungumza, lakini iwe kwa mujibu wa sheria. Vile vile haki zako wewe za kuzungumza au kufanya lolote zina wajibu, ni haki na wajibu, na zina mipaka yake. Yani uhuru wako wewe kwa mfano upo kwenye chumba chako, una music system yako, una radio yako, una uhuru wako wa kusikiliza muziki kwa sauti uipendayo, lakini mipaka yake ni mtu chumba cha pili anachokuambia hebu punguza sauti. Au kama umekaa na wapangaji wengi kwenye nyumba wanakuambia ndugu yetu hebu punguza sauti. Pale ina maana gani? Uhuru wako unakomea pale, mipaka yako ni pale. Uhuru wako ndani ya chumba kufanya lolote, hata kuvua nguo na kukaa uchi, inaishia mle. Ukitoka nje, jamii na sheria za nchi zitakwambia hupaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo uhuru una mipaka yake, uhuru wa kuzungumza nao mipaka yake, lakini isije ukagusa hadhi, haki za mtu mwingine. Ule ni uvunjaji wa sheria, na ndio kwa maana tumesema sisi tumeamua kwenda kwenye vyombo vya sheria. Hiyo ndio taarifa ambayo niliona niiseme, nimwakilishe Bwana Ali Masudi Nyomwa, Masudi Kipanya KP, ambaye ni mfanyakazi vile vile wa Clouds Media, mtangazaji, lakini vile vile mwanajamii, vile vile mchoraji wa katuni ambazo zinatumika kwa media nyingi yakiwemo magazeti ya ndani na nchi hii. Nawakaribisha kwa swali au maswali yoyote kwa hayo niliyozungumza na mengine ambayo mnadhani mtahitaji ufafanuzi nitayaeleza. Karibuni.